Moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Nilikuwa nimekuuliza, je, unaunga mkono kuajiriwa kwa madaktari kutoka Cuba? Alice kutoka Vihiga anasema ndio, madaktari wa humu nchini wana uzembe sana, ni kama hawalipwi. Coach Ronald Tuitok kutoka Kabarnet anasema naunga mkono madaktari kutoka Cuba, hospitali zitaimarika. Mwingine anasema hapa ni James Amasa kutoka Vihiga anasema siungi mkono swala la madaktari kutoka Cuba, kwani kama kuna upungufu wa madaktari hizo pesa watakazolipwa serikali itumie kuwapa mafunzo madaktari zaidi. Mwingine anasema la, sababu Kenya kuna madaktari wengi sana ambao wamehitimu kwa masomo ya madaktari. Hebu sasa tupate tathmini kamili tukiwa naye Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu katibu wa chama cha madaktari humu nchini KMPDU. Karibu daktari, hujambo?
Shukran, asante. Sijambo.
Leo umekuwa mahakamani katika hii kesi ambayo ilikuwa inasikizwa. Mlikuwa mnatarajia kuwa kutakuwa na zile stay orders. Mmehisi vipi vile ambavyo huo uamuzi haujatolewa?
Kwanza shukran kwa kutupatieni hii fursa ya kuweza kuongea swala hili la madaktari wa Cuba. Mahakamani leo tulikuwa na matarajio kuwa tutapewa ule uamuzi wa kuwa wasitishe uamuzi wa kuleta madaktari kutoka Cuba. Kwa vile jaji ameamua kwamba atatoa uamuzi huu wiki ijayo, hatuoni kama tumepoteza chochote kwa sababu uamuzi bado utatolewa na ndo tutajua kinagaubaga kama watasitisha uamuzi huu wa kuleta madaktari kutoka Cuba ama wataendelea na uamuzi huo.
Naam. Mmekuwa mkipinga sana ujio wa madaktari kutoka Cuba kwa msingi kuwa kuna madaktari humu nchini ambao hawana kazi. Ni kuwa hawajatuma maombi, mbona hawajaajiriwa?
Sasa madaktari hawajaajiriwa kwa sababu kwanza ni kujibu, umesema kwamba mbona kwani hawajatuma maombi ya huwezi tuma maombi ya kutafuta kazi kama ambaye anayetaka kuajiri kwanza hajasema kuwa anatafuta watu waje wafanye kazi. Hilo ndo swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba ukiangalia sekta yetu ya afya kabla, na hapa ndo kuna tatizo. Kabla ya ugatuzi wa afya, madaktari walikuwa wakimaliza ule mwaka mmoja wa wanagenzi ambao ni internship, walikuwa wanatoka na wanakwenda kufanya kazi katika ilikuwa mikoa wakati huo na mikoa na districts. Lakini baada ya ugatuzi kukatokea county. Sasa unapata kwamba kubadilika kutoka kwenye serikali kuu kwenda kwenye county kufanya kazi ndio kukatokea sasa kwamba kuna processes ambazo kidogo zimebanwa kiasi cha kuwa huwezi kwenda kusema nataka kazi. Na pia tumekuwa na matukio ya kwamba kaunti fulani zimekataa kuajiri madaktari kwa sababu ya ukabila. Haya ni mambo ambayo yametukia ndani ya miaka 4 iliyopita. Kwa hivyo ndio maana madaktari hawa mpaka sasa hawajaajiriwa, na tumekuwa na mikutano na serikali kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 mpaka wa leo. Mara ya kwanza tukakubaliana kuwa itafanyika baada ya kura, alafu ikatokea kuwa hakuna fedha za kuweza kuajiri madaktari hawa. Kwa hiyo sasa baadaye wakaja wakasema kwamba wataajiri madaktari kutoka Cuba. Unaelewa?
Na baadhi ya madaktari hao ambao wanatoka Cuba ni wataalam wa masuala mbalimbali. Ni kuwa hawa wataalam hawako humu nchini.
Wataalamu wanaoletwa kutoka Cuba, kwanza wataalamu hao wapo hapa. Na pili ni kwamba wameleta madaktari wanasema 53 ambao wanaitwa family physicians, ambao nchini kwetu tuna shule 5 ambazo zinafundisha utaalamu huu. Kwa hiyo unashangaa wakisema kwamba hatuna wataalamu. Wataalamu hao wapo nchini na madaktari wataalam pia wapo nchini. Madaktari 171 wapo. Mwaka walimaliza masomo yao ya utaalamu mwaka 2016 Disemba na mwaka jana 2017. Kwa hiyo wamefika kiwango cha madaktari 171 wataalamu, na kuna madaktari 2000 ambao ni general practitioners bado pia nao walikuwa wana
Lakini pia serikali imekuwa ikilalamika kuwa madaktari hawataki kwenda katika kaunti za mbali. Ni kuwa hamtaki kazi hizo ama serikali inadanganya?
Nitasema ni uongo kwa sababu sidhani kama kuna madaktari, na tukisema kwamba tutolewe evidence kwamba madaktari hawa wamekataa kwenda kaunti za mbali, utapata kwamba hakuna. Na pili, hapa ndo sasa kunatokea mvurugano na sisi, na kwamba hizi kaunti za mbali au madaktari wanaoletwa kutoka Cuba wamepewa nyumba kule, wamepewa mpaka vyombo, wamepewa mpaka usafiri ili waende kaunti hizi za mbali, lakini madaktari ambao ni wa Kenya hawapewi vitu hivi ili waende kufanya kazi katika hizi kaunti za mbali, ambao sasa unapata kwamba inakuwa ni matatizo. Alafu la pili ni kwamba nitachukulia mfano kama saizi kaunti ya Lamu. Kwenye gazeti la leo wametoa tangazo kwamba wanataka kuajiri daktari mtaalamu, lakini ile job group waliompatia ni chini zaidi ya wale wanaoleta kutoka Cuba. Kwa hiyo unaona sasa kunakuwa na serikali inaongea mara mbili, haieleweki ukweli uko wapi na
Taifa la Cuba la kutajika haswa kuhusiana na mfumo wao wa afya, kulingana na vile madaktari wanaishi karibu na jamii na mambo kama hayo. Ni kuwa madaktari wa humu nchini hawana hiyo ari ya kufanya kazi karibu na jamii, wanataka tu kukaa katika hospitali kubwa kubwa.
naam. Kwanza tuanzie kwamba Cuba na Kenya ni nchi ambazo ukiangalia vile wanavyopeleka nchi zao ni tofauti kabisa. Utapata kwamba Cuba ni hizi nchi wanazoita zinazokuwa na ujamii ama socialist, ambao Kenya hatuna hiyo. Kwa hiyo unapata madaktari wa Cuba kule, hata Cuba wenyewe kwenda hospitali wale hawalipishwi, sio kama vile Kenya. Wanaingia wanapata huduma za afya, wanapata huduma za elimu ambazo ni serikali inalipia. Hapa kwetu ni tofauti. Kwa hiyo unapata kwamba sasa system ambayo iko Cuba kwa madaktari wanaishi karibu na jamii na wanaweza kufanya kazi karibu na jamii, hapa kwetu bado hatuna huo mfumo wa kufanya kazi na ukumbuke kwamba pia Cuba wameweka kiwango kikubwa sana cha bajeti yao, asilimia 27 kwenda katika huduma za afya. Kenya miaka yote hiyo hatujawahi pita asilimia 8. Na nadhani saizi tuko karibu asilimia 3. Unapata kwamba wataalamu wetu na madaktari walioko nchini ni kidogo, na Cuba wamefundisha madaktari wengi kiasi cha kuwa sasa wanatuma madaktari nchi zingine waweze kufanya. Sisi hatujafika hapo. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwao kufanya madaktari waweze kufanya kazi na jamii, na kwetu bado sisi huwezi fanya hivyo wakati hospitali bado zinahitaji madaktari.
Kwa hivyo kwa upande wako unaona hakutakuwa na faida kuwepo kwa madaktari hawa katika hospitali za mashinani?
Tuseme hivi, kama ni faida na serikali imesema inataka kuleta universal health coverage. Sasa swali ni hili, kama mnataka kuboresha huduma za afya katika nchi, mna madaktari wenu 2000, hamtaki kuwapa kazi, mnaleta madaktari kutoka nchi nyingine. Faida inakwenda kwa nani hapa? Faida inakuja kwa wananchi wa Kenya ama faida inakwenda kwa serikali ya Cuba? Maana
Lakini sasa hujanijibu na niuliza swali, unaona kama hakutakuwa na faida kwa hawa madaktari kuja humu nchini?
sijakuuliza faida kama itakuwa kidogo, haitokuwa faida ya kuwa, kwa sababu kumbuke bado kuna upungufu wa madaktari na wanaoletwa ni kidogo, na madaktari ambao wanaweza kufanya kazi ambao ni wa Kenya hawajapewa hizi nafasi waweze kufanya kazi. Ingeleta faida zaidi kama wangeajiri madaktari wa Kenya, alafu wahakikishe kwamba hakuna hata daktari mmoja Mkenya ambaye hana nafasi ya
Hana nafasi ya kazi.
hana nafasi ya kazi, alafu sasa walete madaktari kutoka Cuba waseme sasa tunawaleta ili waweze kusaidia Wakenya kuleta huduma. Hapo tungepata faida, lakini kwa sasa hivi sioni kama tutakuwa na faida. Naona ni kama ni propaganda kimpango fulani.
Na Kenya ina uchache wa madaktari kulingana na zile takwimu ambazo zilipo. Kwako wewe huoni kama hawa madaktari watakuja kuwasaidia kazi ama hamtaki kusaidiwa?
Hatuna shida na madaktari wanaokuja kutusaidia kazi. Shida iliyopo ni kwamba tuna madaktari wa Kenya na kwa sasa hivi wamefika 2000 ambao hawana ajira, ambao wangetusaidia kazi kwa sasa hivi kabla hatujaletewa madaktari wengine. Kwa hiyo sio kwa tuna shida na madaktari wa Cuba sisi.
Naam.
Shida yetu ni kwamba madaktari ambao wako Kenya hawana ajira. Na ukumbuke kwamba sisi wenyewe kama Wakenya tupo na madaktari wanaofanya nchi tofauti katika ulimwengu huu, na kule pia wanafanya kazi vizuri, lakini pia kuna mipangilio ambayo lazima ufuatilie kabla hujaenda kufanya kazi nchi ya nje, ambayo tunaona hapa kwetu mipangilio hiyo bado haijafuatiliwa. Ukiangalia kuna shirika la afya WHO iko na Mipangilio ambayo kuna sheria fulani ambazo lazima zifuatwe.
Naam.
Moja ni kwamba kuhakikisha kwamba madaktari hawa wakija nchini wataweza kuongea na wananchi wa nchi yetu, ambao unapata kwamba hawa kwanza wanaongea lugha ya Spanish. Alafu
Lakini kuna wale ambao wanasemekana tayari, wale ambao wanakuja huku tayari wamepigwa msasa wakaonekana kuwa Kiingereza wanakiweza kwa hali fulani, kwa kiasi fulani.
sitakataa hapo, lakini nikukumbushe kwamba hospitali zetu za umma, wacha hospitali za kibinafsi, hospitali zetu za umma, hata sisi wenyewe Kiingereza hatuongei na wale wagonjwa. Tunaongea Kiswahili ama lugha ya wale wananchi walioko pale. Sasa changamoto hapa itakuja kwamba madaktari hawa wakija, kizungu chao wataongea na nani? Kwa sababu kumbuke wagonjwa ambao watakuwa wanashughulikia, kizungu wenyewe katika hospitali nyingi za umma hawaongei. Na labda niongezee ni kwamba ukiangalia kama nchi ya Afrika Kusini kule, walikuwa na mpangilio huo wa kuleta madaktari kutoka, na ni mwezi jana tu walikuwa na mjadilio huo kwamba madaktari waliotoka Cuba wanawasaidia, na kulikuwa na malalamiko makubwa sana kutoka kwa wananchi wa nchi ya Afrika Kusini kusema kwamba hawaelewani na madaktari hawa wa Cuba kwa sababu lugha ni shida, hawezi kuwasiliana vizuri.
Naam. Kuna mmoja hapa anasema Cuba ni mfano wa afya iliyoimarishwa vyema wala si madaktari wao wema. Je, wao wa Cuba wameunganisha kiungo kipi cha mwili? Hawana faida kabisa. Ni maoni yake huyo, hajasema jina lake. Mwingine hapa Stanoa Kakamega anasema madaktari wengi hawana kazi hapa Kenya. Ni Stanoa Kakamega. Mwingine kutoka Bungoma anasema naunga mkono madaktari wa Cuba sababu ukiangalia madaktari wa humu nchini ni kama hawana wito, wamesoma lakini huduma yao ni duni mno. Mwingine anasema anakubaliana na serikali kuleta madaktari kwa sababu madaktari wetu wako katika hospitali zao. Na hili ni swala ambalo limeibuka mara kwa mara kuwa madaktari wanaofanya kazi katika hospitali za umma wanafanya kazi kwa saa chache kisha wanaenda katika kliniki zao binafsi.
Naam. Kwanza niseme kwamba madaktari walioko nchini hata sasa hivi tulipo saizi, ukienda hospitali za umma kuna Wakenya ambao wanapata huduma za madaktari. Kama ni kina mama ambao wanataka kujisaidia wameshindwa kujifungua, wanafanyiwa operation. Kama ni mtu labda amepata ajali mahali amepelekwa saizi amepata huduma ya madaktari. Kwa hiyo kumekuwa na propaganda, na ndio niseme, kusema ukweli, tumekuwa na fujo nyingi katika sekta ya afya miaka mitatu imekuwa ambayo imepita. Na upande mmoja utaangalia kwa kuna madaktari, upande mmoja kuna wananchi ambao wanataka huduma, upande mmoja kuna serikali. Kwa hiyo katika haya malumbano yote watu wametafuta njia ya kusema kwamba ukisikiza kwa kina ni kwamba kila mtu anarusha maneno. Madaktari wanasema hatuna vifaa, serikali inasema hamtaki kufanya kazi, wananchi nao wanashika wanasema hamtaki kufanya kazi, hamtupatii huduma. Lakini ukweli ni kwamba huduma zinatolewa kwa sasa hivi katika hospitali zetu za umma. Kwa hiyo kusema kwamba madaktari hawafanyi kazi kabisa sio kweli, ni uongo.
Wanawaonea.
Tutasema kwamba wanatuonea ukweli, eh. Siwezi kataa hapo kwa sababu madaktari wapo ambao wanafanya kazi.
Naam. Je, unaunga mkono kuajiriwa kwa madaktari kutoka Cuba? Ndio swali ambalo tumekuuliza. Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News ama @mkapombe ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Daktari Mwachana Chibanzi hapa anasema